Baina katifeihi Rasulillahi, bega la Mtume lina alama. Abdurrahman Mwinyi Dedes katika kaswida hiyo, na tuko katika mwezi huu ambapo ni Rabiul Awwal, ambapo ndio mwezi aliozaliwa mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni 3:16 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, awamu ni ya tatu na ya mwisho katika kipindi Dau la Iqra. Kama ilivyo ada na desturi, mtu mzima Omar Aboud nipo hapa na tupo naye nahodha wetu Jike Jembe
Ramla Abdi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na katika mada yetu ya leo, kwenye mada ambayo tumekudokeza hapo awali, tutakuwa tunaijadili na kuitathmini pamoja na wewe msikilizaji, ni suala zima hili la ambalo linamzonga naibu wa rais Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G, katika hali ambayo inazidi kuzua si utafahamu, hali ambayo inazidi kudhihirisha kuwa kuna mpasuko na mgawanyiko kati ya rais na naibu wake, kiasi cha kwamba naibu wa rais hivi sasa amefikia kusema hapa palipofika sasa, yeye ameamua kumwachia Mungu, amemwachia Mungu kwamba Mungu ndiye atakayemhukumia. Lakini tupate kutoka kwake Gathoni wa Muchomba.
Miwa akawekelewa makeses na akapoteza kama familia. My bishop, the Bible says pay good with good. Lipa wema na wema. Nataka kuongea na rais wetu. Mheshimiwa Rais, sina nguvu ya kukupatia ushahidi wowote. Lakini on behalf of Kiambu, the women of Kiambu who fasted and prayed for you. Rais, nakuomba ukumbuke ile siku mulikuja kule Gathaithi kanisa wa AIPCA. Ukumbuke vile tulilia hiyo siku tukiwa na wewe na msafara wako. Ukumbuke vile tulienda uchungu tukitafuta kiti hiyo ambayo uko nayo leo. I cannot imagine how ile uchungu. Tumesahau yale mateso. Sasa twajipiga kifua tukitaka kufukuza the deputy president. Rais, na kuomba. Hii community yetu ya Mount Kenya, sisi ni watu wa kuamini mtu. Na tukikuamini, tunakuamini na tunakupenda. Nĩguo andũ aitũ. Lakini tunaogopa mtu ambaye anatusaliti. We hate betrayal. Na ile maneno inapangwa sababu tumesikia hiyo impeachment inapangwa saa hii. Na wale ambao wanatumika kusaini na kuleta kule bunge ni wale wale tu walitudhulumu, wakatutukana na wakatupeleka katika uchungu ambao ninaongea. My president, please remember. I want you to remember. Kiambu County tulikupatia kura 606,000. 606,000 votes. That was a whole 74% of the votes we casted as Kiambu County. Rais, hata kama huna heshima na kura za Tharaka Nithi, hata kama huna heshima na kura za Murang'a, na kuomba nikiwa hapa Kiambu, hizo kura tulikupatia na kuomba zipatie heshima. Wachana na Rigathi wa Gachagua afanye kazi ile tulimpatia. Your Excellency, Deputy President, sisi tuko bunge, tunajua mipangilio ya bunge. Tunajua ile mipango imekuwa imewekwa, ile kazi yoyote umepewa, kama ile ulipewa ya kahawa, ulipewa ya majani chai, umepewa ya pombe. Kuna watu kila siku wakiamka kazi yao ni kuweka mikakati usisucceed. And I'm sure you know, na mumesikia tukisema kazi yote ya Rigathi ikiletwa kwa bunge, kuna watu wanalala wakipigiwa simu wasipitishe chochote kimeletwa on behalf of kazi ya Rigathi wa Gachagua. Hao tu sasa ndio wamejiunga, wameshikana na wale wametupata kwa serikali wa ODM, na sasa wanatarajia next week walete motion Ya kuimpeach Rigathi wa Gachagua. Mr. President, we may not have the system that you have. We may not have the intelligence that you have. We may not have even the power and the might that you carry. But we declare in the name of the Lord that our God, the God that blesses the people of the mountain, will stand with our son in the name of the Father and of the Son. And the church say,
Haya ni Gathoni wa Muchomba hapa akizungumzia hapo jana kuhusu naam.
Ni pastor.
Huyu ni women rep.
Oh.
Wa Muchomba ni women rep huyu. Umsikia akisema tulikupatia.
Nikuulize swali.
Yes sir.
Utajibu kwa yes or no. Umewahi kusikia siasa North Eastern?
Bado.
Umewahi kusikia siasa maeneo ya Ukambani?
Ukambani zipo kidogo.
Kama hizi tunazungumza hapa.
Ukambani
Umewahi sikia siasa maeneo ya Kwale County?
Kwale hakuna kabisa.
Taita County?
Ndio kabisa kule.
Kuna kaunti ngapi Kenya hii?
47.
Wapi kwenye heka heka za siasa mpaka dakika hii?
Mlimani.
Mlimani. Kwa hivyo hao peke yake ndio wanajua siasa kuliko watu wengine. Nikuulize swali lingine rahisi.
Ndio.
Vile wanazungumza kuhusu mlima. Usiguse mlima.
Mlima.
Usiguse mlima.
Mlima.
Haya ni maneno yao. Mombasa akisema msiguse bahari.
We.
Wakamba waseme msiguse vumbi. Wasomali waseme msiguse ngamia.
Ngamia. Msiguse ngamia.
Haya ni mambo ambayo yamepitwa na wakati sana bro. Unaelewa?
Ndio.
Mombasa kuna siasa za kipuzi, za kumuudhi Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unaelewa? Si siasa kama hizi za kusema sijui nani ya kule sasa kule umezijua, unazijua kule. Ni za kuongozi wa pale pale. Lakini nyingi za kuudhi Mwenyezi Mungu.
Za ulawiti.
Kila siku tunasikia story mbaya mbaya. Hizi siasa za kipuzi ziko kule. Ndugu yangu, huo mlima unaozungumzwa. Huo mlima unaozungumzwa.
Ndio.
Kiboko wa mlima ni maji. Ushasikia?
Ni kweli.
Unasikia kuna mmomonyoko wa udongo. Kuna ule tunaita landslide. Umumunyi kwa sababu maji ule.
Ndio.
Unaelewa? Na naona saizi utaanza kumumunyika kwa sababu maji. Unaelewa bro? Hivi ninavyoona na siasa hizi za kipuzi. Hizi ni siasa za kipuzi bro. Nchi haiwezi songa mbele na mambo kama haya. Nchi haiwezi songa mbele na mambo kama haya.
Ni wazo zuri sana, nukta mzuri sana. Iwepo kila mmoja sasa atakuja aseme changu kisiguswe, changu kisiguswe. Kama ulivyoweza kuzunguka vile kwamba Wasomali waseme ngamia wetu wasiguswe, vumbi letu wa Kamba lisiguswe, bahari yetu wa pwani isiguswe. Yani kila mmoja haya wataitwa waseme milima yetu pia, wana milima wale tena yao ya baridi. Vizuri sana. Waseme sisi milima yetu pia hatutaki iangaliwe.
Itakuwa si vizuri.
Alafu wale waseme ile water catchment yetu pia msiiguse. Sasa kila mmoja atakuwa, lakini sasa nukta iko hapa.
Kwanza kabla bado namsupport sana my sister Ramla.
Jike la jembe hilo.
Jike la jembe. Asante, asante, asante. Limekuja mahali pake, jembe la kazi.
Kabisa.
Nairobi sokoni pale. Kuna Wasomali wako na biashara. Wengi sana bro.
Sana.
Pale ndani ya ile soko kuna Wagiriama nimeona hapo ndani.
Ndio.
Shona wanauza nazi pale. Hapo ndani kuna kila aina ya jamii.
Ndio.
Mzee wetu huyu ambaye ametolewa kwa WhatsApp group ameenda kutafuta data hapo kwa lugha nyumbani. Jiulize walifeel vipi wale wengine. Jiulize tu.
Wale ambao hawaielewi
Walifeel vipi, hawaelewi ile lugha. Kusema la ukweli, hata kama kuna vita vya kisiasa kati ya watu wawili hawa, isi affect biashara mtu mwingine.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ule mlima ni wao, si wetu. Na kama basi ni wengi, hawana hata timu ya mpira moja.
Na wengi wote walioko.
We, ushasikia kuna timu ya langu jika la jembe. Ushasikia kuna timu imetoka huko ya football. Ushasikia kuna wakimbiaji hapo. Waogeleaji. Unaona? Timu ikienda kucheza Olympic tunashabikia.
Ni ya Kenya. Hapo ndani kuna Wajaluo, kuna Kenya. Wakimbia jisherehekea kama Kenya. Lakini wao wanajitenga tenga hivi. Hatuwezi songa mbele. Mtakumbuka msemo wa Mwalimu Kambarage Nyerere. Tanzania ilikuwa kama hivi. Huku ni kwetu, huku ni kwetu, akasema we wewe we we wewe. Tanzania inasonga mbele. Iliondoka katika upuzi.
Wanaitana ndugu, dada.
ndugu, Sasa ni ndugu dada.
Hakuna
Waelekea nyumbani kaka. Ushakula kaka? Uone hivyo.
Over 140 tribes.
Yes.
Lakini hakuna anayejua kabila yake.
Hakuna. Sisi hapa
Wala hakuna, na kuna kabila moja ndio wengi kuliko, lakini hata halijigambi. Kwanza ndio liko chini na halijawahi kusimamisha rais hata siku moja. Na mmoja akithubutu tu anaambiwa wewe. Kama hivyo, hebu sema wewe.
We.
Sasa tuje hapa. Gachagua kuanzia alipokuwa ameanza kwa siri siri, amejitokeza dhahiri hivi sasa kinaga ubaga, na imefikia hatua ya kuelezea kama hiyo kutolewa kwa WhatsApp group. Anasema kwamba hapewi kazi, hajulishwi, kama ile ya juzi tulipokuwa magazeti yameandika kwamba badala ya kumpokea rais hapa Nyeri, yeye alikuwa Kirinyaga, rais akajipokea mwenyewe pale Nyeri. Rais Ruto alijipokea yeye mwenyewe. Yeye akasema, ndugu zanguni, mkiona siko kwenye function ya rais, basi jueni sijui mimi kwa sababu sina habari hizo. Kwa hivyo akaanza kuelezea na kila siku anapiga hatua mbele. Jana alifikisha hatua ya juu zaidi, akasema kwamba yote anayomfikia sasa anamwachia Mungu, kama vile Ruto alivyomwachia Mungu na akamhukumia, na yeye pia anamwachia Mungu afanye nini? Amhukumie. Hapa swali ninaloliuliza, je, Gachagua ni msema kweli au msema pweke? Ukizingatia hivi sasa huko huko mlimani amekosa fungu kubwa sana la MCAs, fungu kubwa sana la wabunge, fungu kubwa pia la magavana, ambapo wote wako katika upande wa rais, na yeye hivi sasa amebaki na wachache sana. Je, ni msema kweli au ni msema pweke?
Nikuulize swali. Kila siku ndugu yangu aonekana hapo hapo. Kila siku aonekana hapo hapo. Kila siku aonekana, utachokesha watu, utaboesha watu. Ndio maana naibu ameonekana sana kule. Mpaka watu wakasema sasa basi ni huku kila siku hata kama ni wetu.
Haya, na huku tunamtafuta pia mmoja katika wachanganuzi wa masala haya ya kisiasa, huku pia tukiendelea kupata sauti yake Rigathi Gachagua mwenyewe.
Tukahura mutongoria witu ri.
Ndio hapa sasa alipokuwa anatumia lugha ya mama kwa muda mrefu sana.
Unajua anajibu swali moja tu.
Hello?
Habari ya asubuhi Bwana Churchill.
Mzuri mzuri.
Na shukran sana kwa kuungana nasi katika kipindi Dau la Iqra asubuhi ya leo.
Naam.
La kwanza kutoka kwangu, tuko ndani ya studio Ramla Abdi, Fahamu Kazungu pamoja na Omar Aboud.
Asante.
Swali kutoka kwangu la kwanza ni tunaona kuna madai hivi sasa kutoka kwake MCA, Women Representative wa Mushomba, ambaye hivi sasa anasema kuwa kuna njama hii ya kumng'atua naibu rais kutoka serikali. Sijui hisia yako kuhusiana na hayo.
Well, tumekuwa tukisikia madai hayo ya kwamba anataka kung'atuliwa, lakini bado hatujaona zile facts ambazo tunaweza sema ndio kuna hiyo mpango, kwa sababu yote ambayo tunayoyasikia na tunayasikia ni yale ambayo yanasemwa katika kule kwa mikutano ya kisiasa na ingine yanasemwa katika mjadala wa kisiasa, lakini bado katika ile procedure, kwa sababu kuondolewa kwa naibu rais ile inaitwa impeachment, kuna ile inaitwa ratiba ambayo lazima ifuatwe, lakini hatujaona any attempt towards hiyo process. So bado hatuwezi sema ya kwamba anataka kung'atuliwa until tuone hiyo attempt ya impeachment motion ikiletwa katika bunge. Hivyo basi ama ile motion ambayo inadraftiwa. So sahii tunaweza sema bado ni political, hizo ni political statements zenye tunayasikia, na wanasiasa bado ni kama ni kazi yao, wataongea, na sisi kama wadadisi lazima tuangalie zile facts ambazo ziko, especially tukiangazia zile ratiba na process procedure ya yenye anafaa ifuatwe ndiposa ang'atuliwe mamlakani.
Kuna wengi ambao wanahoji hivi sasa kuwa kama yeye atang'atuliwa kutoka uongozini, bila shaka pia rais pia vile vile atang'atuliwa kwa sababu waliingia na kura moja. They are a team. Na kuna
La hasha. Endelea.
Kuna mengi ambayo pia watu wanahoji ya kuwa pia rais mwenyewe amekiuka sheria pia vile vile. Kwa hivyo wakati ambapo Rigathi Gachagua kutakuwa na ile impeachment motion ambayo itawasilishwa bungeni, bila shaka itakuwa ya wote wawili na si Rigathi Gachagua peke yake. Sijui unahoji vipi?
Wajua, katika impeachment motions kuna ile kitu inaitwa vote of no confidence against the whole government. Hiyo ni kitu ambayo ukifanya inafanywa katika entire government yenye president na deputy wake hata na cabinet, lakini kuna zile targeted impeachment ambazo zinaweza fanyiwa kwa mtu kibinafsi na ina target yeye mwenyewe kwa labda yale mambo ambayo inaweza kuwa amefanya yenye si yenye onekana si yake, haifuati kikatiba. Hivi jinsi tu vile ambavyo minister anaweza ang'atuliwa ama CEC wa county anaweza ng'atuliwa, hivyo ndivyo hata naibu rais ikipatikana kuna strong evidence ambazo ama strong case ambayo inaweza taka ang'atuliwe, anaweza ng'atuliwa kibinafsi yeye kama naibu wa rais, lakini sio na rais mwenyewe. Ile kitu tu ambacho itatokelezea ni kwamba labda zile madai ambayo inafanya yeye ang'atuliwe ni jinsi vipi rais akuwepo hapo ndani, kwa sababu so any motion against him as an individual on his capacity as a deputy president lazima iwekwe in a manner that haishikani na rais, ndiposa ikuwe hakuna ile confidence on the president is still there and the lack of confidence iko tu katika deputy president mwenyewe.
And last but not least, kwa ufupi tu, what's your take on the president at the moment being quiet about the whole situation?
It's important, lazima unajua sasa kama rais, kama mtu ambaye ni anafaa kuwa na last word, lazima aangalie wapi inaelekea wapi, ndiposa akisha idadisi vizuri na ameianalyze, ameifanya utafiti vizuri, ndiposa atoe ile maono ambayo inakuwa ni last word na ni word yenye sasa inakuwa na solution. Lakini ile kitu mimi naweza waambia viongozi ni saa zingine wanasiasa wakitofautiana kiundani, wakitofautiana kwa boardroom, wanatoka nje wanaanza kupiga makelele.
Naam.
Wakitofautiana huko kama viongozi ni muhimu wasilete.
Haya ni masala na salio hayo, lakini hamna wasiwasi katika muktadha tu wa yale ambayo ameyazungumza, haswa hiyo nukta ya mwisho, ukizingatia kwamba matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua hapo jana akimwambia rais hakuna impeachment itakayofanywa bila ya idhini yako.
Yako.
Kwa hivyo akamsihi azingatie sana wakati atakapokuwa anafanya maamuzi akikabidhiwa mswada huo.
And let us not reintroduce the politics of betrayal. President William Ruto is the greatest beneficiary of the people of Mount Kenya's distaste for betrayal. Our people hate betrayal, and they are very unforgiving if you betray them.
Haya ni katika matamshi yake hapo jana akiwa anazungumza akisema kwamba watu wa mlima kule Mrima
There was an attempt to betray him.
hawapendi betrayal.
Hawapendi usaliti.
The people of this region said no, we don't like betrayal. We don't entertain betrayal. And for that reason, the people of this region stood with him to a man to express their displeasure at betrayal.
Ni katika kumbukumbu ile akimkumbusha wakati wake ule alipokuwa anapitia madhila.
President to keep one promise to the people of Kenya that requires no funding, requires no IMF, requires no World Bank. He promised the people of Kenya that under his watch, his deputy will never be humiliated.
Lakini sasa Gachagua anaona kwamba ahadi hiyo imesalitiwa.
Haikutimizwa au haikutekelezwa, na amekuwa betrayed.
Kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe. Unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe.
It is only 2 years. Tumesahau ile uchungu, tumesahau yale mateso.
Wakileta bunge ya kumuondoa naibu wa rais, tunafaa hiyo motion county by county. Raia wakiitwa kwa mkutano waseme wanataka hivyo ama hawataki.
I believe that God is in control and whatever happens, iko Mungu mbinguni.
Haya, na hapo ndipo ambapo imefikia. Ukikumbuka ya kwamba hata rais alipokuwa naibu, alipokuwa anapitia madhila, hata yeye pia alifikia kiwango akamwachia Mungu, na Riggy G jana amemwachia Mungu.
Lakini Riggy G leo alichekesha sana. Hakusoma kabisa yaliyomtokea naibu rais Ruto wakati huo akiwa ni naibu rais. Ruto alipata changamoto kama hizi, lakini akawa ni msikilivu Unaona?
sana. Sana.
Mpaka kaka watu, mimi ni mtu wa mkono wa rais, unaona? Mimi ni mtu wa mkono wake, unaona? Alikuwa anasema hivyo, nakumbuka? Lakini akapiga miaka mingapi?
Minne.
Minne, safi. Kwa sababu alikuwa anamsikiza. Unaelewa? Kila kifanywa hivi yeye yuko poa tu.
Nakumbuka hata kwenye mikutano kabla ya kuhit alikuwa anasema yote yanayoendelea mimi nayafahamu, napigiwa simu, tunashauriana. Bosi wangu Uhuru Kenyatta, rais wa taifa la Kenya.
ndio
Hivyo ndivyo akianza, alafu akimaliza hapo alikuwa uzuri wake anatumia kile kisindano kidogo, si kama lako ile bomba.
Ndio.
Anapiga kisindano pale.
Sasa
lakini amefanya nini kwanza?
Akatulia, Ikanifurahisha kitu kimoja, alipo hivyo hivyo aking'ang'ana hivyo miaka 5 yake hiyo, akipata madhila akasema unaomba Mungu tunyamaze kimya, tuchagulie tena mara ya pili.
amewekea samli.
Na kila kizungu sema tano yako tano yangu, tano yako tano, ndio ilikuwa ni mkataba. Alivyochaguliwa mara ya pili ndio akachukua ile bomba kubwa, sindano ya ng'ombe. Ushapata? Unaona? Akasema sasa hapa naelekea ukingoni, natumia bomba kubwa. Ndio akaanza kumchapa Uhuru Kenyatta na maneno. Mimi nimesema, maana anajua pale kwa zimpichiwa lazima mali miaka mitano. Gachagua hana roho hiyo. Ameingia wiki ya kwanza akataka po ndege zote, ofisi hapo yeye kila kitu, akaamba haizi kwenda namna hiyo. Wiki ya kwanza, wiki ya pili akaja kwa media. Sasa hii amaliza ampiga mwaka wa kwanza akapata madhila akashindwa kuvumilia. Wa pili ndio huu yonungunika zaidi. Ndugu yangu, hii ni hatari kwake.
0727444454 au 0738648881 ni nambari za moja kwa moja hewani pamoja na ujumbe mfupi.
Ama 0738648881.
Unaweza ukatuma ujumbe mfupi au kupiga simu moja kwa moja utuelezee, je, Rigathi Gachagua naibu wa rais ni msema kweli au ni msema pweke?
Na pia vile vile haya matamshi ambayo aliweza kuyatoa jana, is it a threat?
Maana alitoa, alimwambia chunga sana na motion hiyo inayokuja.
Hawachukui usaliti vizuri.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Siad nachangia kutoka Nairobi.
Karibu sana Jem.
Naona kipindi imechamka sana.
Bwana.
Sasa Mimi kama Mkenya, unajua kuna kitu nimefahamu hapa.
ndio. Aha.
Ya kwamba shida yetu kama Kenyans iko nyingi sana. Na vile serikali inatudhulumu upside down.
Ndio.
Mimi shida ya kati ya president na deputy yake sana sana sioni kama tunaweza patia attention. Hii shida ambayo inaendelea tungeenjoy kama sisi Kenyans kwamba inatupatia siri nyingi ina happen kati ya serikali.
Ndio.
Unaona? The moment hakuna hii division in the government, vitu nyingi hatutajua. You see?
Yes.
Hata hizo hii issue ya Adani na hizo airport kuuzwa na nini zote, division in the government ndio tulipata hizo information secretly. Unaona? So as Kenyans we have many problems to deal with. Let these politicians was to keep busy from 2022 mpaka 2027 with story ambaye za Abunuwasi.
Story kama hizi za the president and the deputy no longer together, sijui nini, story nyingi ambayo hazina maana kwetu sisi Kenya. Unaona? So this is like diverting tactics. Unaona, wanatu divert from the real issue ambayo ina happen kwa ground ama kwa government, inside the government. So as Kenyans we should not be paying attention to anything that comes from these politicians' mouth. Sisi tujue, tukue rada ya kuwa ile kitu ina happen behind the scenes is more dangerous than what they are saying from in these political podiums. As Kenyans, mimi ningesema
Ndio.
Tunachezewa. Hii mambo ya Ruto na deputy yake, sioni kama kuna truth. The deputy alielectiwa through what? Through ballot.
Ballot.
Hakuna vile mtu ataamka siku moja aseme ati tutaanza kutupa deputy out of the government. So kuna issue kubwa ambayo inatuhusu sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya tufungue macho, tukae rada, tusiuzwe kimchezo mchezo ati kati ya president na deputy yake. Ndio nasema hivyo, ndio ningesema. Na advice Kenyans na najiadvise.
Asante sana na karibu tena. Anasema hiyo ni advice anapeana na yeye mwenyewe pia nafsi yake, usiku mwanafsi.
Diversion politics.
Anasema hiyo ni diversion politics, na kuna mengi sana kama haya yanayoendelea ya Adani. Anasema kuna hiyo ya 4 billion unaccounted for ambazo zimetumika na Ikulu pamoja na Wizara ya Ndani. Anasema haya ndio ya muhimu, lakini hata haya pia yalikuwa na umuhimu wake pia tuyajadili, kwa sababu mautu ya zakala more serious than ever. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni Idi kutoka Embakasi.
Karibu sana Idi.
Haya, mimi kwangu ninasema hivi.
Ndio.
Okay, nani anajaribu kucheza siasa ambayo ilicheza mwenzie Uhuru ambaye kwamba ni Ruto.
Ndio.
Kwamba unajua alimcheza kawa anamwambia kwamba awe ni kushikilia upande kwa ajili mambo na kahawa na nini na pale nini na pale, lakini akawa kwamba anamcheza na hakujua kwamba anacheza.
Naam.
Sasa Rigathi akawa anasimama katika mlima, kila jambo anapokwenda ni mlimani, mlimani, anasema mlimani, lakini akiwa anasahau kwamba Kenya ni kubwa. Kuna mambo na miwa, kuna mambo na maji, kuna mambo na nini. Basi na wengine pia wanataka pia wanafanya biashara. Lakini hili jambo likawafanya kwamba yeye licha yeye ni naibu wa rais, akawa anaonekana kwamba anatetea kabila moja peke yake. Sasa hili ndilo limemtia nini, limemtia mashakani kwamba akaonekana amevunja katiba.
Ndio.
Jambo lingine ambalo kwamba naliliona hapa, huyu bwana mchezo ambao kwamba wanaocheza Ruto ni mkaranga, na hilo lilimkaranga mpaka limemfikia. Ndio maana hata kwamba ulikuwa unasikia ukimuuliza kwamba anaposema serikali ya UDA ni serikali ambayo kwamba ina wenyewe. Sasa Ruto alipoulizwa jambo hili akawa anasema wamuulize mwenyewe alisema kwamba serikali ina wenyewe. Sasa hili jambo limemtia mashakani. La mwisho, wakati ambapo kwamba Ruto alipokuwa anahojiwa wakati ile shughuli, yeye anangoja kabisa baada ya Ruto kuhojiwa, yeye anasimama Mombasa anatoa kauli tofauti na sasa hii ndio kitumbua kiingia mchanga, ikawa sasa kila mmoja anaona huyu bwana lazima wamtoe katika nini. Kisha la mwisho, ndugu yetu au jamaa yetu, yeye ni wa kuzungumza mambo mengi. Haya mambo mengi ndio yametia mashakani, wengine amemweka katika shida mpaka wakati huu. Sasa yeye abebe msalaba wake mwenyewe. Hakuna chochote ambacho kwamba kiwezekana, wala Mkenya atamuunga mkono ati akiondolewa ati maandamano yatakuwa la hasha. Yeye atakwenda tu peke yake, maana yeye alijua tu nini kabila moja peke yake ndio anaifahamu katika Kenya hii. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana na karibu tena.
Ndugu yangu, Mimi nikuulize swali moja.
Ndio. Uliza.
Ruto ni kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Si mkabila. Si mkabila hata kidogo. Ndio maana kuta ametembea nchi, amesafiri nje ya nchi saizi zaidi ya mara 68 nafikiri.
Ndio.
Unaona? Kwao ni wapi Ruto?
Bondeni.
Nchi ya ni kaunti yake ni gani anaishi? Ni yeye ni wapi?
Uasin Gishu.
Uasin Gishu. Ameenda mara ngapi huko?
Mara chache sana.
Mara chache sana. Unaona? Lakini ametembea Kenya, amezunguka Kenya nzima hiyo.
Ndio maana yake.
Kuangalia kila Mkenya anapata. Huyu ndugu yangu Gachagua yuko pale pale kila siku.
IQRA FM, hello.
Ndio ndugu Baite hapa.
Ah, Baite karibu.
Leo nafahamika kama Fahamu baadaye. Usalimia daktari leo ndawa tu siko.
Nashukuru. Vipi?
Naambia ukienda kwa bahari sio peke yako, kuna manyangu mengine huko papa.
Bwana kwa daktari lazima upate dozi.
Bwana usifikiri bwana bahari kule kuna mengi na hata mashua kufika kule mwisho ni nenda ni ngumu. Kuna bisha ya kila aina baba.
Ni kweli. Ni kweli Mbaite.
Lakini wakati unaamua safari hiyo kuna hatari.
Sadakta.
Kwa hivyo ukisikia tena wewe uliambiwa tu na watu akamwambia tuende hivi tena, kianza kusoma bahari ikianza kuleta furugu na wao mwenyewe ndani atavutia kila mtu vutie pande wake. Lakini ukweli je, chombo kinahitaji nahodha anakuwa wangapi? Baharia ni nahodha ni wangapi kwa hiyo chombo?
Huwa ni mmoja nahodha.
Nahodha hata kama kuna msaidizi wake
ni captain.
Captain. Kwa hivyo lazima tuangalie kila kitu, lazima kuwe kuna nia na njia.
Ni kweli.
Na kuna wakati unauliza hivi na kuna wakati unauliza hivi.
Sadakta.
Kuna wakati unaambiwa kuna nguvu na mamlaka.
Aha.
Na ujue hata kama wewe ni uju, kuna vile utachokoza mwenyewe akuulize unasemaje? Unatakaje?
Ndio.
Na sana sana shida ni matamshi. Nani unanena, ujue unanena nini, unanena kwa nini, unanena kwa nani? Hiyo ndio shida tu inaleta. Usifikirie, usiongee mambo kama kiongozi, usijaribu kuongea ukiwa na uchungu na majungu.
Ndio.
Lazima ujue upimie maneno, ukitaka kuuliza utauliza nani. Kitu moja vile ninasema kwa DP wetu, kuna wakati niliona ameruka mpaka security office ambaye vyombo vya usalama si vya siasa.
Ndio.
Na wakati unaenda kutaka kuuliza mtu kama mkubwa wa DCI hadi yake, wewe muite kwa ofisi muongee, mwambie sipendi hivi.
Ndio.
Lakini si kila wakati unaenda kuangazia kwa vyombo vya habari, unasema penye kukuweka pakuwa vizuri.
Aha.
Na unasema kama mseme funga nini mwenye haramu apite.
Kabisa.
Haya maswali mababu wetu walisema malenga na majeshi yalilengwa.
Aha.
Ili tuambiwe tusiwe tukakosea. Tunasema unataka kusema nini? Uliza wazee wa kushauri, waambie niko na hii jambo sipendi kuhusu fahamu na nataka anifahamu na nifahamike.
Ndio.
Sababu ni daktari, ni msomi
kabisa. Oh, asante sana Mbaite. Naona yeye pia hapo kidogo ngavu zimempiga chenga, lakini Mbaite ametoa nukta hapa nzito sana akisema kwamba hata kwenye chombo ambacho ni dau hili sasa, DAU la IQRA, huwa kuna nahodha alafu kuna msaidizi wake huwa ni captain. Hawa wawili huwa wana majukumu, wote wawili ni viongozi, lakini utakuta majukumu yao ni tofauti. Kwa mfano na nahodha yeye ni overall, anasimamia safari, anasimamia shughuli za uvuvi zitakavyokuwa na mambo ya kula. Alafu captain yeye atakuwa anasimamia safari, yeye manake ndiye yuko kwenye usukani pale, yeye ndo anaendesha. Sasa ni jukumu la nahodha kusema leo jarife tutazimwaga upande fulani, tutege hapo. Ni majukumu yao. So unakuta wote ni viongozi lakini majukumu ni tofauti. Kwa hivyo anasema kila mmoja atambue. Alafu anasema kwamba Mbaite anasema ulimi. Anasema naibu wa rais ajiulize kwanza maneno kabla ya kuyatamka. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama Rehema kutoka Kawangware.
Karibu sana Mama Rehema.
Twashukuru sote kwa kuamka salama na Allah kutulinda.
Alhamdulillah.
Sasa hapa siasa za Gachagua ndio walipa yale aliyafanya, kwa sababu yeye ndio aliharibu sana mambo ya Uhuru Na Ruto. Sasa ndio tunaambiago malipo ni wapi? Ni hapa hapa juu, ni hesabu. Sasa abebe msalaba wake, mpinye, atangatange, hata akiambiwa toleo. Mimi nasikia tu ni utamu kwa vile alikuwa anapaka mama yake rais. Sasa hicho ni kisima kile alichimba, wacha ingie mwenyewe.
Ndio.
Fahadha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika TikTok bro. TikTok hapa. Kuna ndugu yetu mmoja japo hajaweka jina lake lakini namba tu za simu. Anasemaje? Anakutegea vizuri sana. Anasema Adani atachukua JKIA, atachukua SHIF na SGR na mambo bado. Yaani kwa jumla hii yote tunafanyiwa ni kwamba ni kutoa tension ya tusifuatie sana kule ndio kuwe na haya. Hii ni ujumbe
wa kutoka TikTok. Ndio juzi hapa kama utakumbuka nilisema kwa ujumla tusicheleweshe, tufanye jumla tu, serikali kamili ipewe aendeshe hata serikali. Anaonekana mzuri sana Gautam Adani.
Lakini kuna watu wanazungumza, sio mimi. Watu wanazungumza. Natumaini hivi ninavyozungumza kuna mtu yuko pale pale katika vyombo vya habari, katika hizi social media. Wanasema wakati wa uchaguzi uliofika Uhuru Kenyatta, former president, alitoa onyo shona kwa upande wake, kwa jamii zake.
Ndio.
Ndugu zangu munisikize, unaona? Munisikie enywe. Akazungumza sana.
Ndio.
Watu wakafikiri labda pengine huyu bwana ni mguruki. Sasa wamesema haya yanatokea, hata uchaguzi kija bado watapigia serikali hii hii tena. Tumalize safari salama. Watu wamesema hivyo. Kila mmoja anasema sisi hata kukatokea nini, kura ikitoka leo tunachagua serikali hii hii tena. Tumalize safari salama.
Wacha tuende kwenye ujumbe mfupi wenzetu ambao pia wamejumuika nasi katika upande wa ujumbe, na anasema hapo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema napongeza kipindi sana. Huyu ni Fatma. Asante sana Fatma, na sisi tunakupongeza wewe da Fatma kwa kuweza kuichagua Iqra FM. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nchi yetu iko mahali pabaya sana, kusema kweli. Hatua ya uongozi Kenya, hayo yote ni uongozi wa binafsi na ufisadi. Nchi anasema nchi ni chafu kila kona, hakuna uhaki hata kidogo. Ndivyo anavyosema huyu mwenyewe, jina akaona bora aliweke kwenye mabano. Alafu mwingine hapa katika ujumbe wake mfupi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kindly advertise this on air. I am a Muslim revertee and I'm requesting anyone with any casual job. Anasema anataka kazi yoyote huyo. To offer, I reside in Katani, sio Kimau. Haya, kuna mwenzetu hapa ambaye anatafuta kazi tena anasema kazi yoyote ile.
Kazi yoyote ile aweza kupata. Kama yuko haya tutawasiliana na vile vile.
Haya twende kazi. Mwingine katika ujumbe anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mimi nawapongeza sana KPLC kwa hiyo rotation. Huku anasema huku kwetu hatunaga amani with loud music mostly weekends from these nights clubs. 2 weekends sahihi anasema tuna amani na waendelee vivyo hivyo, usiongee kwa sauti.
Uliona jana kwanza msako ulifanyika my sister. Sikia. Jana kulikuwa na msako wa kufuata zile klabu na makanisa usiku. Sasa wale jamaa wakaingia usiku wa manane. Wakasikia bwana, bwana, wakaingia ghafla. Wakashika pastor. Pastor akaulizwa, hivi wewe akili yako ni timamu? Haya masipika yote watu wamelala hapa, hii sauti yote, yani mkizungumza pole pole hamsikiki, Mungu hasikii. Akasema unajua saa nyingine usiku mashetani ndio huwa ni wengi, wakipiga kelele mashetani wanakimbia, watu wanapata usingizi. Hadi ndio sababu kubwa ya kuweka sauti ya juu. Shetani wanakimbia, hapendi kelele, then watu wanapata usingizi. Ni sababu hiyo.
Sasa mwenzetu hapa asema wacha usisome kwa sauti, nimembana jina, anasema afadhali rotational iendelee kwa sababu na wao wanalala sasa Kwa mapumziko ya miziki ya vilabu na hayo makanisa.
Wanapata usingizi.
Kuna Murang'a Seal kwa Super League ya Kenya. Anasema kuna Murang'a Seal kwa Super League ya Kenya.
Murang'a. Sijaona kwa TV mimi.
Haya, Abu Huraira G anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanajuana kwa vilemba hao Waarabu wa Pemba.
Asante.
Anasema wanajuana kwa vilemba Hao ni Waarabu wa Pemba, yaani rais na naibu wake wanajuana kwa vilemba kwa sababu wao ni Waarabu wa Pemba. Ni 3:55 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki.
Mimi nimesikia fununu kama ni kweli.
Bismillah.
Kule Mombasani utakutaja mtu kwa kisiasa, ukitoka nyumbani vaa pampas mapema. Cha kwa mfano na watu huko. Naona jamani kwa hali hatari.
Hatari bin deja.
Hatari sana.
Haya, kwa niaba ya nahodha mwenza hapa Jike la Jembe da Ramla Abdi na Daktari Fahamu, umekuwa nami mtu mzima Omar Aboud kuanzia mwenendo wa saa 1 asubuhi ambapo tumefungua kwenye udondozi wa magazeti leo magazetini kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, na hivi sasa ndio tunatamatisha kwa ujumla dau la Iqra. Msikilizaji, makala ya Jumatatu hii ya leo, panapo majaliwa yake Ilahi Manani, inshallah afya na uhai zikiandamana, kesho pia ni siku wa saa kama waleo tuliokuwa nawe pamoja. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Aboud, na kwa niaba ya wendani wangu, bye bye for now.
Aisha Prime, and you're listening to